Anampenda sana mtu wa bid'a kuliko mtu ambaye ni asi, kwa sababu mtu ambaye ni asi atatubia na atawacha, lakini huyu anayefanya bid'a anaamini kwamba haya mambo analipwa thawabu na hawezi kutubia. Sasa wametumia neno la urongo hapa ili kuwachanganya watu, lakini la ukweli ilikuwa inafaa kuwa maulidi ni bid'a, khitma ni bid'a na kunuti alfajiri peke yake ni bid'a. Sasa maulidi, jambo la kwanza tulielezea hapa kwa urefu sana. Tunaijibu kwa swali moja tu, tunawauliza hawa ndugu zetu, je, Mtume alisoma maulidi? Wanakuambia kwamba Mtume hakufanya maulidi. Basi maadamu Mtume hakufanya, haiwezi kuwa dini. Dini imekamilika, haina haja ya ziada. Mambo yote ambayo tunahitajia katika hii dini na kesho akhera na dunia yetu tumeshafundishwa ndani ya Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume. Mtume ametufundisha kila kitu, ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha doa kwenye hichi kitabu cha Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume isipokuwa tumewafundisha umma. Mtume ametufundisha kila kitu, mpaka namna gani ya kuoga, namna gani ya kujiosha tunapoingia chooni, namna gani ya kunawa mkono, namna gani ya kuvaa, namna gani ya kula, namna gani ya kutembea, namna gani ya kunywa, namna gani ya kulala, namna gani ya kukaa, namna gani ya kupokea wageni, namna gani ya kuwalea watoto, namna gani ya kuishi na mke wake mtu. Yote Mtume amefundisha, hakuna kitu ambacho Mtume ameacha. Sasa hii maulidi maadamu Mtume hakufanya wala hakuifundisha, maana katika dini hakuna, hakuna katika dini. Kwa hivyo hii naye tulielezea katika darasa iliyopita, na kuna kanda ambayo ilirekodiwa hapa, mtu yote ambaye anataka kuiangalia inshallah anaweza kuipata katika kanda hiyo. Namba mbili, khitma ni bid'a. Khitma maana yake katika lugha wanavyosema wao ni kuhitimisha.